Hi, this time it's your teacher here. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is how to use the word be willing to, but today this one is in the past tense, katika wakati uliopita. Tulishakusha kusoma neno be willing to. Neno be willing to huleta maana kutarajia. So tulishakusha kusoma, but today tupo katika past tense. Tulishasoma present tense, wakati uliopo, jinsi ya kusema natarajia, but today tunajifunza jinsi ya kusema nilitarajia. So kama unataka kusema nilitarajia, let's jump in the lesson. So katika matumizi yake tuna was and were. Haya maneno yanatokana na neno be, lakini katika wakati uliopita. So I, he, she and it tutatumia neno was, you, we and they tutatumia neno were. Okay, hizi hivi ni personal pronouns, ni viwakilishi nafsi, stand instead of nouns, zinasimama badala ya majina. So ikitumika hivi jina halifanyi kazi. We don't double them, sitaki kuvidouble. Ukitumia jina hivi havifanyi kazi, right? So I, he, she and it was, you, we and they were. Then tutachukua neno letu willing to. I was willing to, nilitarajia ku. He was willing to, alitarajia ku. So baada ya neno to tutachukua kitendo chetu cha kawaida, present verb. Okay, infinitive verb there. The can go, come, speak, check, discuss, finish there. So I was willing to travel, nilitarajia kusafiri. You were willing, ulitarajia ku. So now let's look examples. I was willing to attend here at set time. Nilitarajia kuhudhuria hapa muda uliotajwa au muda uliopangwa. We were willing to encounter them, but we couldn't. Tulitarajia kuwasindikiza lakini tulishindwa. Encounter means sindikiza. Hii ni kitendo cha kawaida cha regular verb ambacho kinabadilika kwa ed. Encounter, encountered, encountered, encountering means sindikiza. So tulitarajia kuwasindikiza but we couldn't, lakini tulishindwa. Number three, this one is Juma was willing to make a revision last night. Juma was willing to make a revision last night. Juma alitarajia kufanya marejeo ya masomo last night, jana usiku. Number four, the last one is I was willing to travel to America last week. Nilitarajia kusafiri kwenda Marekani wiki iliyopita. So that's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we practice. You will know how to speak and write. Write down your sentence, then speak to yourself, then find people to speak to. Don't miss next lesson.